Tukiangazia maudhui ambayo kwamba ulitazama wiki iliyopita na ukaipenda, ndiposa mkapiga simu kwa wingi sana na mkasema kwamba Faisal, tunataka tuendeleze mada ambayo kwamba tulikuwa tukizungumzia wiki iliyopita, na vile vile mkaweza kuomba ya kwamba wiki hii tuweze kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili. Imepita miaka mingi sana tangu kuendesha kipindi na lugha ya Kiswahili. Nahodha wangu Mohamed Samu Bura ambaye kwamba ni mzoefu wa lugha ya Kiswahili anaendesha kipindi cha Sanchari ya michezo kwa kutumia lugha ya Kiswahili na yeye ndio mzoefu. Isipokuwa leo inshallah tutajaribu kadri ya uwezo wetu tuweze kuendesha kipindi na lugha ya Kiswahili. Na ndani ya studio ambapo kwamba umeungana nami ni Sheikh Jamaluddin Osman. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ambaye kwamba ni naib imam katika msikiti wa Jamia, na Sheikh Omar Al-Bashir. Assalamu alaykum warahmatullahi, ambayo kwamba ni dai mkubwa sana na uzoefu wa kufanya dawa miaka mingi, na wiki iliyopita tuliweza kusikia story yake tangu asilimu, na amejiunga nami wiki hii kuweza kuendeleza mada ambayo kwamba tulianza wiki iliyopita.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo karibu kakitako na shika rununu. Kumbuka namba yetu ni 0711707707, yani 0711 0711 707707. I hope that was correct, yeah? 0711777707. Ibrahim, I hope that was correct, yeah? Mashallah, Ibrahim, my technical guy, is laughing at me seriously. Yani, nasema Ibrahim Muhammad yanichekelea sana huko kwenye gallery. Najua kwamba nimeipata namba ya rununu kama ilivyo. Kwa hivyo Sheikh, karibuni sana. Kabla tuendelee na kipindi, Sheikh Jamaluddin na Sheikh Omar Al-Bashir, nyinyi ni watu wawili ambao kwamba ni wazoefu sana katika masala ya dawa. Sheikh Jamaluddin, kwanza nawe, tangu hitimu na shahada kutoka chuo kikuu cha Madina na kurudi nchini Kenya, umekuwa sana ukifanya dawa mara nyingi sana, ndio ikawa kama ni kazi kuu yako. So labda tukianza nawe kutueleza, yani kwa miaka hizo zote ambapo kwamba umekuwa ukifanya dawa, yani kwa uzoefu ambao kwamba unao, vipi experience yako dawa, hasatan kwa wale ambao kwamba si Waislamu, dawa kwao, experience yako imekuwaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliniamesha baada mimi kuhitimu chuo kikuu cha Abu Huraira Muslim Academy. Nikabahatika baada ya kumaliza high school, alhamdulillah nilipasi, lakini nikaenda tahfidh kuhifadhi Qur'ani. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanineemesha nikaenda katika mji mkuu wa Madina, mji wa Mtume SAW sallam, katika chuo kikuu cha Islamic University of Madina, Al-Jami'atul Islamia.
No.
Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu nikajiunga katika chuo kikuu mwaka 2007 na nikasoma lugha ya Kiarabu kwa sababu nilikuwa sijui lugha ya Kiarabu. Wengine huona labda nilianza madrasa nikiwa mdogo, lakini sikubahatika. Mimi nilikuwa nikisoma Qur'an nyumbani, kama unavyojua ada ya Wasomali huleta walimu Maalim Duksi. So kitu nilikuwa nafahamu ni lugha ni Qur'ani peke yake, kusoma kwa kuangalia na kuhifadhi baadhi ya sura. So alhamdulillah nikabahatika, nikakubaliwa katika University ya Madina, nikasoma, nikachukua diploma katika lugha ya Kiarabu. Kisha nikabahatika kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu nikaingia kajiunga katika faculty ya hadith. Na hii ndio faculty ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mashekhe wengi walipitia alipokuwa Madina, kama Dr. Muhammad Uthman, kama Sheikh Muhammad Ummal, Sheikh Shibli, Sheikh Abu Hashim, Sheikh Abu Ainain. Mashekhe wengi walipata kupitia. Sasa mimi nikasema mimi pia nataka njia yao. Nikabahatika kumaliza, lakini sikuwahi kudhania kwamba nitawahi kufanya dawa, kwa sababu nilikuwa ni mtu alikuwa na haya sana, sikuweza kuzungumza mbele ya watu. Na nilipokuwa nikija Kenya kila wakati msimu wa joto, wakati wa summer holidays, shekhe wangu Mwenyezi Mungu amlinda muhifadhi, Sheikh Abu Hamza alikuwa akinisukuma katika da'wa na nguvu, akisema ikiwa wewe mwanafunzi hufanyi da'wa ukiwa mwanafunzi, kesho ukishamaliza university hutawahi kufanya da'wa, kwa hivyo anza sasa. Kwa hivyo khairi yote baada Allah Subhanahu wa Ta'ala katika da'wa Sheikh Abu Hamza alichangia pakubwa, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya na amlinde na amjaze kila la khairi.
Sheikh Abu Hamza Mombasa, sana.
Sheikh Abu Hamza Abu Bakar Abdu anajulikana sana, mashuhuri kama Sheikh Abu Hamza. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu pia na pia sikuwahi kudhania kwamba atawahi kusilimu mtu katika mikono yangu, mimi nitakuwa sababu. Nilikuwa naona ni jambo haliwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniwafikia mwaka 2015 kulikuwa na program ya AERA, Global Da'wa Day, na alhamdulillah tukajihusisha na siku kama hiyo, tukajiunga, tukafanya street da'wa, alhamdulillah wakasilimu watu wanane.
Naam. Mashaallah.
Kisha alhamdulillah mwaka unaofuatia tukafanya pia da'wa street da'wa Global Da'wa Day, tukajiunga tukapata watu, na nakumbuka Faisal ulikuja ukatusaidia katika kutrain vijana.
Okay, naam.
Alhamdulillah na siku hiyo peke yake wakasilimu katika mji wa Mombasa, tulisimama barabarani kufanya watu da'wa, wakasilimu zaidi ya watu 40.
Mashaallah.
So experience yangu kutaka kufanya da'wa sio kwa Waislamu ilianzia hapo, lakini kabla hapo nilikuwa sina khibra yote, bali nilikuwa naona ni jambo ambalo yani saa zingine nafsi ya kuambia huliwezi kulifanyia ile jambo, mpaka Mwenyezi Mungu akufungulie mlango ndo utaja kuona kwamba kumbe waweza. Na kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu nimependa hii juhudi ya kufanyia mtu da'wa aingie katika Uislamu, kwa sababu nimekaa nikafikiria, nikaangalia ni thawabu gani kubwa naweza kupata katika da'wa. Sijaona thawabu kubwa kama kumtoa mtu katika upotofu na katika giza ukamleta katika nuru ya imani na tauhidi na hidayah.
Naam Sheikh, hiyo experience tangu mwaka 2015 msema ilikuwa mara ya kwanza kuweza kufanya da'wa Mombasa Street Da'wa kwa wasio kwa Waislamu. Experience yako tangu mwaka 2015 mpaka sasa mwaka 2019, miaka 4, experience yako yani ni vipi umeweza ni yepi umeweza kujifunza kutokana na wewe kufanya da'wa kwa wale wasio kwa Waislamu, kuwalingania?
Katika mambo kwa sababu wakati nitataja mambo mawili ambayo niliweza kudadisi katika da'wa kufanya wasio kwa Waislamu.
Naam.
Jambo la kwanza, sisi Waislamu hatutekelezi wajibu wetu, kwa sababu maadamu sisi ni Waislamu, basi maadamu takufa katika Uislamu, da'wa yetu ni kwa Waislamu. Tuwasahau kwamba hawa watu wengine wana haki juu yetu, na ikiwa mtu ataona kwamba si muhimu kufanyia da'wa sio kwa Waislamu, basi mtu kama huyu hajafahamu yeye ametoka wapi. Labda Sheikh Omar Bashir yuko hapa na mimi, sijui ni generation ngapi katika Uislamu.
Naam.
Sheikh, mzazi wako alikuwa Muislamu Sheikh? Yeye ndo first generation. Mimi labda ni generation 5 au 10 au 20, but lazima kulikuwa na mmoja katika wazee wangu, babu zangu, ambaye hakuwa Muislamu, akafanyiwa da'wa akakubali Uislamu na kizazi chake kaendelea mpaka nikawa mimi Muislamu baada ya miaka 200 500, Allahu a'lam. Lakini lazima kulikuwa mmoja katika babu zangu ambaye hakuwa Muislamu. Hilo la kwanza. Kwa hivyo nimedadisi kwamba Waislamu hawaoni umuhimu wa kufanya da'wa sio kwa Waislamu. Jambo la pili, nimekuja kugundua kwamba watu wengi wanapenda Uislamu kwa mienendo yetu, kwa akhlaki yetu, japo kuwa Uislamu hupigwa vita katika kila njia na katika vyombo vya habari, lakini hakika al-amr ni kwamba watu wasio kwa Waislamu huwa wanapenda mwenendo wetu, japokuwa hawatamki. Wao wataka kujiunga na sisi. Na hii ni katika visa vya kuhuzunisha kabisa. Nilipokuwa nimeanza kufanya dawa kwa wasio kwa Waislamu, nilikutana na mwanamke ambaye mji wa Mombasa alisilimu akiwa na miaka 45. Huu mwanamke alisema alijaribu kusilimu kwa miaka 6, ambia wewe ushakuwa mtu mzima, hakuna kusilimu. Mama ananiambia mwenyewe.
Nani alikuwa anamuelezea hivyo?
Watu Waislamu wanamwambia huwezi kuwa Muislamu, wewe ushakuwa mtu mzima. Asema miaka 6 mimi najaribu kuingia katika Uislamu, lakini naambia la. Subhanallah, huu mwanamke, huu mama, Mwenyezi Mungu amlinde, last time I saw her, mara mwisho nilipokutana naye, huu mwanamke alikuwa amemaliza thanawia ya soma university katika Maad Kisauni, na ni mama akiwa na miaka 60 Sheikh.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Katika mambo ya kuhuzunisha ambayo nilikuwa nafikiria ni maneno ya watu, lakini baadaye nikapata mandugu kutoka mji area hiyo, hakuna haja kutaja mji huo, waliniambia Sheikh, hiyo maneno ni ukweli. Asema kijana mmoja alipenda Uislamu, alikuwa akikula miraa na Waislamu wenzi. Sasa akataka kuingia katika Uislamu, wale wanamwambia Uislamu kumejaa, hakuna nafasi. And I thought it was a joke, only to come to realize it was true. Mpaka yule kijana akangojea katika mji alipokufa Muislamu, akaja akasema si kuna nafasi hivi sasa,
Vacancy created.
si kuna vacancy, kuna kitu. Wale walajimira ambia kuna mtoto alizaliwa jana usiku, kwa hivyo hakuna nafasi.
Allah.
And I thought it was a joke. Mpaka nikakutana na ndugu mmoja katika dawa, akaniambia Jamal, hili jambo ni kweli limetokezea katika mji wetu na mimi nalifahamu. Hasa ndugu Waislamu, hawa wasiokuwa Waislamu hamujui ya kwamba wana haki juu yetu. Je, wewe kama hufanyi kwa ajili yao, kwa nini usifanye kwa ajili yako? Kwa sababu huyu mtu akiwa Muislamu, Sheikh Omar Bashir leo amekuwa Muislamu, hakuna khairi anayofanya ila yule aliyemsilimisha ana thawabu. Watoto wake wakiwa Waislamu wakiswali, wajukuu wake watakaokuja baadaye, yote kwa katika yule mtu aliyesilimu. Sheikh, nani alikuwa sababu ya kusilimu Sheikhana?
Ni Sheikh mmoja Mombasa anaitwa Sheikh Abdallah Sheikh na mwenzake anaitwa Sheikh Adam Ambetsa.
Allahu Akbar.
Mashallah.
Alikuwa ni watu wanahubiri dawa pale Masjid TSS ama Sheikh Nuren maarufu.
Masjid Mzee Allah yarhamu.
Masjid Nurain. Naam.
Sasa angalia, hakuna kitu ya khairi atafanya ila na thawabu. Wao wawili wamekaa kule, lakini Sheikh yuko hapa yafanya da'wa, wao wanafungula. Mtume sallallahu asema addalu ala khairi kafa'ili, mwenye kulingania watu katika khairi basi kana kwamba ana fungu lake, ana thawabu ile ile bila kupungukiwa ile aliyotenda.
Mashallah.
Sasa ikiwa mtu hatafanya kwa maslaha yasiyo kwa Waislamu, basi angalau afanye kwa maslaha yake, it's your own investment katika akhira.
Mashallah. Naam. Maslaha yake mwenyewe. Mashallah.
Wallahu ta'ala a'lam.
Jazakallah khair. Sheikh Omar al-Bashir, miaka imepita sasa tangu kusilimu alhamdulillah, na umekuwa katika kipaumbele kuweza kueneza dini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kueneza kalima hiyo, na umezungumza sana. Tumeona hivi majuzi mabango yako yanapita kwenye mtandao wa kijamii kwamba huenda sema huenda nikakusaidia kuifahamu Biblia, sio? Huenda nikakusaidia kuifahamu Biblia, kwa hivyo nipigie inshallah. Mwelekezi wangu Suleiman na Chesov Tumbo akiipata basi ataweza kutuonesha pale hapo kwenye runinga. Huenda nikakusaidia kuweza kueneza Uislamu. Sheikh Omar al-Bashir, ni experience gani umepata unapofanyia wale wasiokuwa Waislamu, kuwalingania? Experience gani kwa miaka yote hiyo umekuwa ukifanya dawa kwa wale wasio?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza kabisa shukran tena kuniita katika set, na shukran tena kubwa ni kwamba umeweza kunileta na Sheikh Jamaluddin, Allahu Akbar.
Karibu. Allahu Akbar. Mashaallah.
Na masikitiko makubwa ni kwamba leo umenipin down nizungumze Kiswahili. So utanivumilia kama nitazungumza Kiswahili ya Kisumu.
Haina wasiwasi.
Kwa kwanza kabisa experience ambao nimepata when it comes to dawa, kufanya dawa.
Naam.
Mara nyingi nasema kuna mambo matatu. Unaweza kuwa na passion ya kufanya kitu, na probably uko na will ya kufanya kitu, na uwe na means ya kufanya kitu.
Naam.
I try to equate dawa, mambo ya dawa, actually it is passion. Mtu mwenye hana passion na kufanya dawa ataona ni kwamba anafanya kulazimishwa kufanya, ama kwa nini nifanye, wacha wale wengine wafanye, because hana passion ya kufanya dawa. Na lao utakuwa na hiyo passion. Passion ndio ile ghera ya kutaka kuifanya.
Naam.
Unapoifanya kisha unajua kwamba unaifanya kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, then I think it is the most beautiful thing. I personally, na experience yangu ya kufanya ni kwamba naipenda na naichukulia kwamba ni jukumu langu kuwafahamisha wasiokuwa Waislamu waelewe dini ya Uislamu.
Naam.
Na pamoja na kwamba I may not be the perfect one, the best one to do that, or I may not have the moral authority to do that, lakini ninawajibika ya kwamba kidogo ambao naijua pia na share na watu.
Naam.
Kwa hivyo for one, dawa imekuwa part of my life.
Mashaallah.
I can say probably 90% of my life is dawa.
Mashaallah.
Na wakati ninatoka naenda nazungumza na watu popote, nimekutana nao kwa streets, nimekaa nao katika makanisa yao, nimewaita katika hadhara yangu. Wallahi kuna raha fulani naipata mimi ambao sijui kama wenzangu wanaipata, lakini mimi naipata.
Naam.
Kule kuzungumza na mtu na kumfahamisha Njia ya hidayah kwamba bwana Uislamu ndio njia ya kisawasawa, wachana na hii kwa sababu hii hatari yake ni hii, kisha akakufahamu na akafanya nini, akakubali, akaingia, ni raha ajabu. Kwa hivyo alhamdulillah, mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kuwa na hiyo ilham ya kufanya dawa, na alhamdulillah watu wamekuwa wakiitikia, sio Kenya peke yake bali sehemu zingine ambazo pia nimeenda, watu wanasilimu.
Mashaallah. Mashaallah.
I can recall one time in South Africa, tukiwa katika sehemu inaitwa Polokwane.
Naam.
Polokwane watu zaidi ya 380 na kitu waliweza kuingia katika dini ya Uislamu.
Naam. Mashaallah.
Na njia tuliyotumia is very simple, and this is why saa zingine watu wakisema kwamba dawa ni ngumu na washangaa saa zingine. Wale ni Waafrika, weusi, Wazulu, Wasona wako pale, na mara nyingi hekima inatakana katika dawa. Wahindi wakienda kuwafanyia dawa wanawaona ya kwamba hii ni dini ya Wahindi, na Wasomali ambao wako pale wakiwaona wanaona hii ni dini ya Wasomali, Arabs the same. Na siku yenye tuliweza kuenda na tukazungumza na wao, tulifanya kupika tu chakula kidogo tu, kwa sababu we are there for the whole day. Tukapika chakula kidogo na tukawaita wakakuja, tukakusanyika chini ya mti.
Mashaallah.
And you can't believe, tuliwaambia kwamba hii dini ni yetu, sio ya Wahindi, sio ya Wasomali, sio ya Waarabu. Hii dini ni yetu, na ni yetu kwa sababu nyanya yetu Mama Hajiri alikuwa anatoka hapa Masri, Egypt. Egypt is Africa. Kando na hiyo, tuko na mandugu zetu ambao walikuwa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuko na sahaba Wahshi radhiallahu anhu, tuko na sahaba Bilal bin Rabah radhiallahu na wengine wengi.
Bilal.
Hawa walikuwa wamepewa status ya juu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikaa nao pamoja na kwamba yeye ni Mwarabu na alikuwa na wengine, lakini amekaa nao na akachukua Bilal kuwa muadhini wake, ambayo sauti yake inasikika mpaka mbinguni. So hii dini ni yetu, haijatubagua, haijatuweka kando, it is ours. And therefore tukikuja leo kuzungumza na nyinyi, kuwaita katika dini, tunaita katika what belongs to you. It is your birthright, yani ni haki yako ya kuzaliwa. So usiangalie kwa mtizamo wa Uhindi ama Usomali ama Uarabu, la, iangalie kwamba ni yangu. In fact, you have a stake in Islam more than the Arabs, more than the Somalians, more than the Wahindis. You have a stake because Bilal is your brother and Mama Hajiri is our mother, our sister.
Mashaallah.
By the way, she's from Africa. So hii ni yako. Take what is yours, alafu distribute it to people. So usingoje ukuje kuletewa dawa.
Mashaallah.
No, chukua alafu upatie watu ambao wanatakana waipate. You deserve it. Now, you know, when we talk like that and wale to understand, and then we showed them ya kwamba look at this skin. Don't look at Islam from the judgment ya skin. Weupe, weusi, no. We are all the same. Kama nini ya chanuo, you know, meno ya chanuo, you call it meno? Meno ya chanuo. We are all the same. Mwarabu, Muhindi, Mzungu, we are all the same. Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mwenyezi Mungu, sote tuko sawa na we be judged the same.
Inna akramakum inda Allahi atqakum.
Tayib. So wanaelewa, na waliingia watu zaidi ya 383 waliingia.
Mashaallah. Allahu akbar.
And hapo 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 hapo.
Papo hapo chini ya mti.
And when we were in Zambia, the same thing applied. Zambia, there is also a problem with the Uhindi and Uislam, because the predominant tribe ambao ni Muslims are Wahindi. Zambia, Waislamu wachache sana, probably 0 point something, 0.1%.
Zambia.
Wachache sana, yeah. And katika uchache wao walioishika ni Wahindi. So watu wanayanga hii ni Uhindi, Uhindi tu. But we had to talk to them and we organized mkutano mkubwa sana katika Olympic Stadium, the first ever. And we told them, this thing is yours. It is not for the Wahindis. Wahindis also are amongst us, but this thing actually belongs to us. Kwa hivyo tuishike kwanza, kisha tuwapatie na Wahindi pia na watu wengine na Wachewa na sijui watu wenu wote wapatie ni dini.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Lakini mwanzo tuishike.
The simplicity ya Uislamu, ile wepesi wake, kama tutaigundua na tujue namna ya kuibalighisha kwa watu, it is the most beautiful thing to do.
Muhimu sana Sheikh, tutakuja hapo na tuweze kuzungumzia ni nini kabisa kimekusukuma wewe kando na kufikiria kwamba ni wajibu wako. Na vile vile pia Sheikh Jamaluddin, tumeona wengi wakiweza kuhitimu vyuo vya Madina, Ummul Qura na wengine wengi, hata baadhi ya vyuo ambavyo kwamba viko humu humu nchini.
Tumeona wengi wakiweza kuhitimu na wamepata shahada, wengine chuo cha sheria, wengine Islamic Studies wa hakadha, lakini ni si wote ambao kwamba wanaingia katika ulingo wa dawa. Tutataka kujua sababu, na hivi ndivyo tunaenda katika mapumziko mafupi, mapumziko wa kwanza hapa katika Live Real Talk. Mwelekezi wangu Suleiman Nachesof Tumbo ataweza kunifasiria hiyo, ataweza kubadilishia kwa lugha ya Kiswahili. Live Real Talk, sijui utasemaje kwa lugha ya Kiswahili. Kumbuka 0711 70 77 07 is our number. Call us, talk to us, tell us about your experience. What have you experienced when you were doing da'wah to the non-Muslims? What was your experience? Last week we had quite a number of stories, and alhamdulillah ziliweza kuwashajisha watu, and they were quite inspiring. So tell us about yours this week. We'll be back after this very short break.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Are you finding difficulty to find us on Azam Decoders? Rescan your Azam decoders and find us on channel 008. Horizon TV, the beacon for the nation.
Horizon TV, Kurunzi ya Taifa.
Kama mama, ni wajibu wangu kuhakikisha kuwa familia yangu inapata lishe bora. Sote tunafahamu kuwa kiamsha kinywa ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, hasa kikipatikana kwa wakati ufaao. Mafuta ni mengi sokoni, ila mafuta haya yamebadili mapishi yangu kwa hatua kubwa sana. Vile nyota inavyong'aa angani, mafuta ya kupikia ya Nyota yanakupa mandhari ya jikoni na kuongeza ladha kwenye vyakula, tofauti sana na ladha nyinginezo. Mafuta ya Nyota yamekuwa siri yangu ya mapishi kwa muda sasa. Sisumbuki tena kuamshana na watoto asubuhi. Nyota, live healthy.
Wanashitati nashta, watakaowafisha nyinyi ni malaika wa mauti.
Ishara zetu zinazotuongoza.
Ndipo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani
Pokea ufahamu na tahadhari.
asema La yanju min dhaqtati alqabri salihun wala talihun, haokoki na kufinywa na kaburi yoyote.
Yazingatie. Jiunge na Sheikh Ali Bahero katika bishara zetu kila Jumanne saa 2 usiku kwenye Horizon TV.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena. Cameraman, sijui utasemaje kwa lugha ya Kiswahili. Cameraman, mpiga picha wangu siku ya leo ambaye kwamba yuko nyuma ya hii kamera, sijui kama Suleiman anaweza kunipa, ambaye kwamba ni nahodha yani wa sanchari ya michezo, na ni Mohamed Samu Bura, anasema Live Real Talk ni mazungumzo ya ana kwa ana. Asante sana Mohamed Samu Bura ambaye kwamba yuko Nyuma ya hii kamera mpiga picha siku ya leo, nampiga picha yangu kila siku, hodari kweli yani. Asante sana. Piga picha Mohamed Samubura anasema ni mazungumzo ya ana kwa ana, yani live real talk. Kama live real talk ni mazungumzo ya ana kwa ana, one on one itakuwaje? Hiyo tutaangalia tukienda tena mapumzikoni. Sheikh Jamaluddin, tutaanza nayo tena. Kama tulivyotangulia kusema hapo kabla tuende mapumzikoni kwamba kuna wengi ambao kwamba wanaweza kuhitimu vyuo vikuu na vyuo vya upili humu nchini na hata katika nchi za ughaibuni na nchi za nje, ila ni wachache sana ambao kwamba wanaingia katika ulingo wa da'wa. Sheikh Jamaluddin, ni nini huenda ikawa ni sababu mpaka kuwapelekea wengi wasijitose katika ulingo wa da'wa?
Bismillahirrahmanirrahim. Mwanzo kabisa lazima watu wafahamu ya kwamba da'wa ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagulia viumbe bora, nao ni mitume wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na hii kazi si kila mmoja hupewa, ati kwamba umesoma ama ati kwamba una ilmu ndio ukaona kwamba mtu atakuwa dai. La, haijafungamana na hiyo. Yote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchagua watu, bali Mwenyezi Mungu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani alikuwa mbora katika matamshi yake kuliko yule ambaye anailingania watu katika Uislamu akasema?
Naam. Naomba tukatize kidogo tafadhali hapo, maana naambiwa kuna simu tayari ishaingia na yuko hewani, tusubiri. Horizon TV, hello. Horizon TV, hello. Hello Horizon TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina nani na unapiga kutoka wapi ndugu yangu?
Napiga kutoka Mombasa, ni Hassan Tutu.
Naam Hassan, karibu.
Kwanza nasalimia Sheikh Jamaluddin hapo na Sheikh Omar Bashir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh. Naam Sheikh, kuna swali?
Alhamdulillah, nilikuwa nauliza
Naam.
katika mji wetu pia katika ile formation ya kuja kufanya dawa, watu takana waje inshallah, waje wapatiwe elimu wa kufanya dawa.
Aha.
Itakuwa ni vizuri sana kutengeneza zile maforum kama zile Jamaluddin pataingiza pale zile za kubaa pale,
Naam.
inshallah ziwe marudufu, yani ziwe kwa wingi sana, ndio watu wapate elimu vizuri ya kufanya dawa, itakuwa bora zaidi.
Naam. Shukran sana Hassan, jazakallah khair. Naam Sheikh Jamaluddin, ulikuwa ukielezea jambo kabla tukukate.
Naam, kwa lugha ya Kiingereza tunaita ni calling. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu humchagua mtu, na kama alivyotaja hapo awali Mwenyezi Mungu asema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani alikuwa mbora kuliko yule ambaye katika matamshi yake tuseme alikuwa mbora katika matamshi yake kuliko yule ambaye analingania watu katika dini ya haki akasema mimi ni Muislamu.
Naam.
Kwa hivyo kabla jambo lingine lazima tufahamu da'wa is a calling. Hii ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu huchagua, na Mwenyezi Mungu ndo huchagua nani atakayetumia, nani atakayelingania watu katika dini yake. Ama swali kuhusiana na wanafunzi ambao waliohitimu katika vyuo vikuu au thanawia au vyuo vikuu waliosomea dini, kwa nini hawashiriki katika dawa? Zipo sababu tofauti. Sababu ya kwanza naweza kutaja ni kwamba Mwenyezi Mungu hajawafikia, Mwenyezi Mungu hajataka. Na sababu ya pili naweza kusema ni kwamba hawakupewa fursa. Hawakupewa fursa. Sababu ya tatu, wengi ambao wanaosoma dini hutoka katika familia isiyojiweza. Sasa wakirudi hutafuta riziki. Sasa ile riziki huwashughulisha mpaka wakashindwa kushiriki katika dawa. Lakini mimi sioni kama hiyo ni sababu ya msingi. Kwa sababu gani? Sote tulikuwa tutafuta riziki, na dawa inayofungamana na msikiti. Wewe si ni Muislamu, hata kama wafanya kazi, si lazima uswali Ijumaa. Toa khutba, kwa sababu kuliko kumsikiza mtu mwingine, toa wewe hiyo khutba, because at the end of the day lazima wewe uswali Ijumaa. Mathalan alfajiri kutoa kalima, wewe utaswali msikitini alfajiri, toa dakika 5 hadithi, haidhuru kama watafuta riziki. Kwa hivyo jambo lingine ni kwamba riziki, watu wameshughulishwa na kutafuta riziki na hawajapata fursa.
na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Pia katika mambo labda huchangia ni kwamba wengine huona wana uzito katika lugha, lakini hiyo pia si hoja, kwa sababu Nabillahi Musa alayhi salam alikuwa na uzito katika matamshi, wachana na lugha aslan. Hata kuzungumza Nabillahi Isa, Nabillahi Musa alayhi salam alikuwa na shida.
Naam.
Hata akimuomba Mwenyezi Mungu akisema rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niwafikie watu waweza kunifahamu.
Basi.
Kwa hivyo mimi naamini kwamba mtu akimuomba Mwenyezi Mungu na akitaka kufanya hii kazi, Mwenyezi Mungu atamwafikia.
Mashallah.
Kisha la mwisho, mtu ahisi kwamba hii ni masulia na ni majukumu. Mtu kwenda kusoma nje asione kwamba yeye enda kusoma arudi, lazima afae watu, lazima anufaishe umma, kwa sababu wale ambao walienda kusoma nje, hasa kama ni kama nchi kama Kisaudia mathalan, kule hatulipi, tulikuwa hatulipi fees, bali tulikuwa sisi ndo twalipo. Kwa hivyo sisi tumesomeshwa kwa pesa ya umma kutoka Baitul Mal, na umma sasa lazima tuwafanyie dawa.
Tuweze kuwafaidisha.
Allah Ta'ala
Jazakallah khair. Shukran sana. Sheikh Omar Al-Bashir. Ilikuchukua miaka mingapi wewe toka kusilimu kwako mpaka kujitosa katika ulingo wa dawa na kuanza kujishirikisha na mambo ya dawa hasatan kwa soko la Uislamu? Maana kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanajivuta nyuma sana, hawafanyi dawa kwa kusema kwamba hawana ilmu ya kutosha au hawana experience, kama alivyopiga mpiga simu wetu Hassan kutoka Mombasa, anasema Sheikh Jamal na wenzake walikuwa kuna juhudi za kuwafunza watu kuweza kufanya dawa. So swali ambalo kwamba nauliza, ili kuchukua muda gani kutoka kusilimu mpaka kujitosa katika ulingo wa dawa? Je, hii sababu utasema kwamba sina ilmu yafaa ya mtu kujitenga na dawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Partly ama upande mmoja ni sababu ya mtu kutojihusisha na dawa, kwa sababu bila elimu utawaambia watu nini? Waarabu wanasema lazima uwe na kitu ndiyo utoe kitu.
Naam.
Kama hauna kitu utatoa nini? Nothing. So on one side at least mtu awe na elimu ili kwamba aweze kufikisha dawa. Upande mwingine I may not agree much kwa sababu mimi nimesilimu the 2005 mwezi wa pili, na mimi ni moja katika watu waliofaidika na barnamij ambayo Sheikh Jamaluddin anaizungumzia. Na nakumbuka semina ya kwanza tuliyokaa ilikuwa imeandaliwa na Sheikh Abu Hamza rahimahullah, hafidhahullah, na alipoandaa semina hii alituletea bwana mmoja kutoka Canada na amekuja akatufundisha kaifia ya dawa. And I can recall by that time I was still, very new in dawa, but makini ambao nilikuwa niko nayo, I really wanted to get something from what the brother was teaching. And alitupatia maalumati nyingi sana. So the only thing ni kwamba ukishaelewa kitu, nenda ubaligishe, nenda ujaribu ile kiwango chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya, nifikishieni hata kama itakuwa ni aya moja, itakuwa ni yani fikisha. But my interpretation of this is not only kuhifadhi ile verse ama kuhifadhi hiyo hadith, la, bali personifying the hadith and the verse and embodying and actually acting upon it. So even if it is one verse, but you are making good use of the verse, hiyo ni nzuri. Now, baada ya kusoma hiyo kidogo, mimi nikajitosa katika ulingo wa dawa moja kwa moja. And the little I knew, hiyo hiyo ndio nafikisha. The little I knew nafikisha. Nikaenda Kikambala, ambao ni Preliminary Islamic Education Center. So nikapata vile vile maalumati kidogo. Baada ya kutoka hapo, so nikujaza kidogo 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 kidogo. But one thing is for sure, the moment nilisilimu pap, akili ilikuja kwamba sasa akina Onyango na Otieno na Adhiambo, they will want to know this. They will want me to explain to them ya kwamba Uislamu ni nini na nini. Now how will I do that? It means lazima nijitume, niingie kwa vitabu, niende kwa mashehe. Na nakumbuka nilikuwa nakaa chini ya Sheikh Abu Hamza na anatufundisha mawili matatu, alhamdulillah. Hivyo ndio vile ilivyokuwa imeanza. Kwa hivyo mimi ninaweza sema nilianza mubashara. Nilianza mubashara kazi ya dawa, and I grew bit by bit in it mpaka sasa hivi.
And you have the passion. Ulisema hapo awali kwamba kuna ule msukumo yani wa ndani kwa ndani. So ni vipi mtu anaweza Kupata ile msukumo wa ndani kwa ndani, ile passion? How does someone develop that passion? How did you develop that passion yourself?
That's a rather a hard question. I don't know how I developed that, but I found myself having it. But I think like Sheikh Jamaluddin alisema ya kwamba mtu agundue kwamba hii ni masulia. Ikiwa tutaenda kusoma ama tutakuwa well, positioned to do dawa and we don't do it. Kwanza tujue kwamba tunamkhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamkhini mtume wake sallallahu alaihi wasallam na tunakhini Waislamu. If you are positioned to do something, go do it. Okay? Now, ikiwa mtu akuna ilmu na probably hakujaliwa kuzungumza, maanake kuna wengine wako na elimu nyingi lakini hawezi zungumza, labda ni muoga, hawezi kuzungumza or anything. I think the passion that somebody gets is actually inborn. It is inbuilt. It is within your DNA ya kwamba nitatoka nifanye hii. Otherwise saa zingine inakuwa ngumu sana for some people to do that.
Mashallah. Naam, Sheikh Jamal.
Pia kando
Kuna naambiwa, afwan kidogo Sheikh, naambiwa ni kama kuna simu inaingia tena. Horizon TV, hello.
Waalaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina nani na wapiga kutoka wapi?
Jina Shaban Otieno, napiga kutoka Kendu Bay.
Naam, Shabano tena. Piga kutoka wapi?
Naam, mawili tu. Jambo la kwanza, live real talk, mazungumzo halisi mubashara au mazungumzo halisi ya moja kwa moja.
Naam. Mashallah. Mashallah, nasikia kicheko mpaka nyuma pale kwenye gallery. Asante sana.
Naam, nina mchango mmoja tu kwamba vizuri kufanya dawa, ila wakati mwingine baada ya watu tuseme 70 au zaidi kusilimu, inafaa wafuatiliwe, hasa katika maeneo yetu, wafuatiliwe na wale ambao watakuja kuwafunza, tuseme kwa miezi 3 wajue the basics.
Tayeb.
Kisha baada ya kuwafunza, hata huyo shekhe akirudi, itakuwa vizuri kwamba wale wanajifunza wenyewe kwa wenyewe, na wale ambao watapata nafasi kama Sheikh Al-Bashir na nani waende waongeze masomo.
Naam. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Shabano tena. Asante sana. Naam, Sheikh Jamal, pole kukata. Please.
bismillah. Katika masala ya mtu create passion, mimi naona jambo la kwanza kama alivyosema Alakh Omar Bashir, Sheikh Omar Bashir asema iko katika DNA. Saa zingine ni kitu Allah yukutunuku. It's something that Allah gives you, it's a gift.
Tayeb.
Na kuna wengine hawakupewa lakini watafute sababu za kujenga ili waweze kuwa nayo. Hasa mimi ujumbe wangu kwa yule mtu ambaye ataka hizi sababu ya kutaka kupenda dawa na kuwa na passion na himma ya kufanya dawa, lazima afanye mambo kadhaa. Jambo la kwanza akumbuke hii ni masulia kama alivyosema Sheikh Omar Bashir. Jambo la pili, awe ni mwenye kusoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa na alikuwa na himma, namna alikuwa akisikia uchungu janaza yapite mtu asiyekuwa Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuinuka mpaka masahaba uliza, ya Rasulullah, si Muislamu? Mtume asema alaysat hiya nafsi, kwani hii si nafsi? Hali nyingine yapita janaza pale, mtu Myahudi hakufa katika Uislamu, Mtume ana huzuni, ambaye ni katika umma wangu ameniponyoka.
Naam.
Mpaka Mtume sallam apata uzito, aambiwa na Mwenyezi Mungu amtulize. Mtu asiposilimu alikuwa na huzuni, Mwenyezi Mungu amwambia la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, mtume wangu utajiua hata kwa sababu watu watakuwa Waislamu.
Naam Sheikh, naomba tulie kidogo maana naambiwa tena kuna simu nyingine inaingia. Horizon TV, hello.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali jina nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naam. Kwa majina naitwa Mwinyi Bokoko.
Naam, Mwinyi Bokoko, karibu sana kwenye kipindi. Piga simu kutoka wapi?
Kwani
Natoka Kwale, Kwale County.
Mashaallah. Karibu.
Sheikh Jamaluddin, hali yako habibi?
tashkuru, alhamdulillah, barakallahu fik, ahsant.
Sasa mimi yangu ni nasaha ndogo tu, sina elimu vile, lakini kuna sisi ambao tunafanya kazi na wasiokuwa Waislamu.
Naam.
Mimi natoa tu kama nasaha, sababu baadhi yetu sisi tabia zetu kama ulivyotangulia shekhe ile mdaji miraa ulivyoelezea alivyokuwa kuna nafasi, Hizi tabia zetu ambazo tuko nazo sisi Waislamu, maanake mtu anaweza akasilimu hata ya dawa kwa sababu ya tabia tu. Kama tabia ya Mtume wetu sallam ilikuwa njema, alimpenda hata ambao walikuwa Uislamu.
Allahumma salli.
Kwa hivyo ili Uislamu wetu uenee, miongoni mwa dawa ambayo mimi nahisi ni kubwa ni akhlaki zetu.
Naam.
Kwa hivyo tujaribu kuishi nao watu kitabia nzuri, ili siku ukija kuanza kumpatia dawa sasa ya hakika kwamba Uislamu unasema hivi, ataingia haraka kwenye laini, akizingatia kwamba umeishi naye muda mwingi, hujamdanganya, umeishi naye muda mwingi, humsaidia. Ala kulli hali tu nasema tu sisi ambao tunafanya kazi, tunaishi na wasiokuwa Waislamu, akhlaki zetu ziwe nzuri, ili tujaribu kuingiza watu wengi katika Uislamu.
Naam. Naam.
Ukiwa na tabia mbaya, hata siku kuja kuanza kufanya dawa inakuwa vigumu mtu kuelimika.
Naam.
Sio kwa ufupi.
Barakallah.
Sheikh, jazakallah khair. Shukran sana al-akh Mwenye Bokoko na Isa Esau ambao kwamba yuko pale ndani pamoja na mwelekezi wangu ananiambia Faisal, lazima tuweze kulipa bill. Bill kwa Kiswahili Sheikh sema nini? Sema bili. We must pay your bills, and that's how we are going on a very short break once again. So please keep it Horizon TV and don't you go away, because you're going to be back after this very short break. Siende mbali.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Are you finding difficulty to find us on Azam decoders? Rescan your Azam decoders and find us on channel 008. Horizon TV, the beacon for the nation.
Surah Al-Ahzab is really the main surah in the Quran that deals with the wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And in verse 6, Allah subhanahu wa ta'ala says, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. By this verse, Allah has honored the wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abi Hatim, the famous Mufassir, he said, they are their mothers in terms of their sanctity, for they are haram on every believer, just like his own mother is haram for him. Four women are the role models of women around the world, and they are the best women in human history. And Khadija, of course, was the first of our mothers, and she was the most beloved of the wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And she was the only wife to bear him children. And she was the first to believe.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na karibu tena katika awamu ya tatu ya kipindi cha Live Real Talk. Sheikh Jamaluddin, kwa ukizungumza ulikuwa you were saying something.
Yes, bismillah. Alikuwa anasema kwamba vipi mtu ataweza kujenga katika nafsi yake mahaba ya kufanya da'wa.
Naam.
Jambo la kwanza amesema Sheikh Omar Bashir ametaja ni masuala ya mtu kuhisi majukumu. Jambo la pili pia ambaye ni muhimu zaidi ni mtu kusoma sira Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajue namna Mtume alivyokuwa, namna alivyokuwa na huzuni mtu anapokufa katika njia iliyokuwa njia tofauti na njia ya imani, mpaka yani Mtume sallallahu azidiwa na huzuni mpaka Mwenyezi Mungu amwambia, ewe mtume wangu, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, huenda utajiua wewe kwa sababu ya huzuni ati watu hawataki kuingia Uislamu.
Allahumma.
Take it easy. Mpaka mtu Mwenyezi Mungu amtuliza mtume wake, mpaka aambiwa, mpaka Mwenyezi Mungu amkumbusha, lasta alaihim bimusaitir, Mpaka Mwenyezi Mungu amkumbusha, wama alaika illa albalagh, wewe jukumu lako ni kufikisha. Lakini mtume hamu yake ilikuwa si kufikisha, alikuwa ataka afikishe na watu waingie katika njia ya imani. Jambo la tatu pia ni mtu ni kumwomba Mwenyezi Mungu addu'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapomwomba Allah akujalie akutumie katika khairi. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, inna Allaha idha ahabba 'abdan ista'malahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja humtumia yule mja katika khairi. Kwa hivyo muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupende, akuchague, akutumie katika khairi, na unapofanya jambo ufanye kwa ajili yake. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo mweza na yeye ndo anaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo mwenye kuwafikia. Na jambo la mwisho, ndugu yetu Mwinyi amepiga simu, ametaja nukta ilikuwa nitaje, lakini maadamu amesema, mimi nitaambia ndugu zangu ni katika imani, dawa kubwa unayofanya ni tabia zako. Kabla ilmu, kabla hoja, ni tabia zako. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambia mtume wake, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Yani Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, ungekuwa ni mtu mwenye tabia ngumu, mtu ambaye huna huruma, mtu tafash taabani, hujui kukaa na watu, watu wangekukimbia. Kumaanisha tabia yake njema na watu wakafanya kutaka kuona Uislamu. Kwa nini tabia njema ni muhimu? Nukta hii ni muhimu tuifahamu. Huenda mtu amepata habari mbaya juu ya Uislamu au Waislamu, au labda hata pia shetani humshawishi shekhe, lakini anapoona tabia yako asema, ah, sivyo, hebu let me do more research, nione hawa watu ni watu aina gani. Kule kufanya more research na kutaka kujua zaidi ikampelekea mwisho wa Uislamu na imani ni nini, akakinaika na dini ya Kiislamu, akaingia katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, ni katika imani, hata kama huna ilmu basi una akhlaq na muamala. Akhlaq na muamala yako itakuwa sababu ya watu kupata hidayah. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie.
Mashallah, jazakallah khair. Thank you so much, Sheikh Jamaluddin. Naam, Sheikh Omar al-Bashir. As you're winding up, nchi za nje, nchi za ughaibuni kunazo ambazo kwamba ni wana himma sana ya da'wa, wanafanya sana da'wa kuliko Waislamu humu nchini. Wewe ni mtu ambaye kwamba umezunguka sana ukifanya da'wa. Ukiangalia nchi ya Uingereza mfano, wanafanya sana da'wa kuliko humu nchini Nairobi. Nchi nyingine ni kama Amerika. Nchi ya Amerika wanafanya sana da'wa kuliko maduat humu nchini. Ni nini huenda ikawa ni sababu ya kupelekea mpaka wao wanafanya sana da'wa kutuliko sisi ambao kwamba tuko huku Kenya?
Bismillahirrahmanirrahim. There are several aspects kuhusiana na hilo swali.
Naam.
Waingereza, wa Amerika, wazungu na hizo sehemu zingine wanafanya dawa kweli, na mashallah it's very effective.
Naam.
But one thing we need to understand ni kwamba kuna dawa ambayo it's applicable in their land and it's not applicable in our land. And kuna nyingine ambayo is applicable here, not applicable there. Let me give you a little example.
Naam.
In Kenya and Tanzania and Uganda, and probably yani East and Central Africa, the most effective way ya kufanya dawa ni kule kuwalingania wasiokuwa Waislamu na kitabu chao. Na hiyo tumekubaliwa vile vile katika Quran.
Naam.
Fatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Sadiqin.
So unakuta kwamba maduatu wanaweka katika streets, katika kila sehemu wanatengeneza everywhere.
Naam.
Wanaweka Bible, wanaweka guitar, wanaweka Talmud ili kwamba wale wakuje waeleze ukweli yao iko wapi. And it is really effective here, it's working.
Naam.
And if you go to Tanzania, wengi wamesilimu kupitia hiyo. Now, if you were to take this one to England or wherever, utakuta haitafanya kazi vizuri kwa sababu hawajaielewa. The same thing applies to street dawa. Okay? It's very effective America, effective in UK.
Naam.
Wakikuja huku usimame katika streets, unapeana, those pamphlets and all that.
Naam.
Taban watachukua. Lakini wengi wetu, we are not a reading nation. We are a listening and a watching nation. So they don't read. So you'll give him a pamphlet or a book or a booklet, atachukua tu aweke huko na anaenda. Many a times ukienda hata katika streets unakuta kwamba mtu amepewa pamphlet fulani, anachukua tu, lakini ukifika pale mbele 10 meters away ashai drop. So unakuta kwamba huku hiyo haitufanyii kazi. Jambo la pili ni kwamba wale mabwana Allah aliwajalia wako na pesa. They have a lot of money and they know how to use that money. And corruption level is actually zero.
So I think this also inawasaidia katika kufanya dawa vizuri. Kwa hivyo zile organizations ambazo zinasimamia dawa, maduatu wenyewe are sincere, na unakuta kwamba wanaifanya kwa nini hima yao yote.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, it's working.
Mashallah.
And probably thirdly ni kwamba ni watu ambao wame embrace Uislamu. Islam wasn't anywhere in the US, neither was it in the UK or the whole of Europe, unaona. So, wame embrace Islam because it's a Western nation. Okay? So those Western nations tunasema kwamba wame embrace Islam. And it is not like the Eastern nations or maybe some of African nations. So kule ile hima, ile morali ya kupata Uislamu, wanataka, wanang'ang'ana ili kwamba watu wao wapokee Uislamu kwa wingi.
Naam.
And even if you were to go back to history and see vile Uislamu ilivyoingia in the US, then unakuta kwamba it was so sympathetic.
Naam.
Imeingia kwa uzito kwa wale slaves walioshikwa na imekuwa ni shida, but they are struggling to be afloat.
Naam.
And alhamdulillah wanaifanya kwa roho moja na wana succeed. So I think even us inatakana tuangalie yale ambayo yana something that's relevant with our locality, kitu ambayo itatufaa. Let me give you one example.
Naam.
When I go to Nyanza, Nyanza unajua kwanza Kiswahili kwetu ni tabu. But I'm very, very happy that the first caller who was Shaaban Otieno.
Shaban Otieno.
Otieno is coming from my place.
Mashallah.
And I'm happy ya kwamba huwa anaandika vitabu vya Kiswahili zinasomeshwa katika mashule.
Mashallah.
Alhamdulillah. And I think ni mmoja katika watu wanachangia Kiswahili sasa kikuje juu kule.
Mashallah.
So unakuta kwamba Nyanza people do not understand Swahili. Now if they don't understand Swahili, how do I get into their hearts and get them the message? I have to now dig deep into their culture, probably their practices, na niwaelezee kwa lugha yao, then tutaanza kuzungumza. But when I go there na naanza kuzungumza Kiswahili, itakuwa inaingia huku na inatoka na huku. So I think we really need to do a relevant SWOT analysis. We have to analyze which locality needs what. We prioritize our work. Na itafanya vizuri.
Naam.
And that's what they did in the US and UK and elsewhere. They have prioritized their dawa missions and activities. Na hapa wakienda maybe kuweka orphanage itakuwa inafaa. Hapo wakienda kuweka facilities za sports inafaa. And unakuta kwamba some mosques or Islamic complexes ziko na sports facilities. Watu wanaenda wanacheza boli, wanafanya nini.
Mashallah. Mashallah.
And some other places wana kuweka kupeleka misaada ya aina aina. So you find that they prioritize this. Sisi hapa we haven't done that. Sisi tunaona tu same formula.
Tufanye dawa. Twende nje.
Tunaenda tunafanya dawa. No, it doesn't work.
Mashallah.
It may work in Nyanza, it doesn't work in Central Kenya, and it doesn't work in Coast Province. So I think we really need to do a good SWOT analysis and see what is relevant na tufanye hiyo.
Mashallah.
Otherwise we can match them na tunaweza kuwapita hao Waingereza hao.
Mashallah.
Watu waangalie sana.
Inshallah. Inshallah.
Tayib.
I love that spirit. Allah. Now, Sheikh Jamaludeen, as you have something to add on that, inshallah, as you're winding up.
Katika yale aliyosema Sheikh kuhusiana na da'wa, da'wa, and I still stand by the idea kwamba da'wa ni calling, ni mtu kupata kuitwa.
No. Yes.
Ila mimi ningehusia ndugu zangu ambao, au labda nijibu nichangie katika jawabu la swali aliulizwa kwa nini kule ughaibuni magharibi, nchi za kimagharibi wanabidii katika da'wa. Ukiangalia wale wenye kufanya da'wa ni watu waliosilimu, si wale ambao waliokuja pale wakiwa Waislamu. Na mimi nachukua fursa hii kuwapatia ujumbe kwa wale watu ambao wanaoishi Kenya ambao wao waliwahi kusilimu. Usingojee mtu Msomali kuja Nyanza kufanya da'wa sio kwa watu wako. Wewe mwenyewe nenda, kwa sababu hamu yako ni wewe kuokoa watu kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Usingojee Mwarabu, usimngojee Muhindi. Wewe si ni watu wako, wewe ni Mjaluo, wajua Kijaluo, fikishia watu wako. Wewe ni Mkikuyu, wajua Kikuyu, fikishia watu wako. Don't expect someone from another community to come. Ni watu wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waandhir ashiratakal aqrabin, anza na watu wako wa karibu.
Akrabin.
Kwa hivyo, yani jambo ambalo nataka kusisitiza ni kwamba msingojee watu wengine, nyinyi wenyewe chukueni ile jukumu kama alivyofanya Sheikh Omar Bashir.
Naam.
Na pia Sheikh Omar Bashir ni mtu ambaye anabidii katika da'wa, japokuwa haifai kumsifu mtu mbele yake. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la khairi, kwa sababu najua ni mtu ajitolea mhanga sana, najua yapitia mitihani sana, na ikiwa kuna mtu yote ataka kumsaidia inshallah Ye hapo inshallah atakuwa amefikisha sadaka zake.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma.
Barakallahu fik.
Jazakallah khair. Shukran sana. I'm going to take a final call inshallah. Horizon TV, hello. Itakuwa ni simu mwisho tunachukua katika usiku wa leo. Horizon TV, hello.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, napiga kutoka Kisumu, naitwa Mama Maha.
Naam. Mama Moha, karibu sana.
Naam, nawashukuru mashekhe wetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah.
Amin.
Umar al-Bashir na mwenzake Sheikh wetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah.
Amin. Amin.
Al-Bashir ametoka kuongelea kitu la maana sana.
Naam.
Naam, sisi kama tuko wakazi wa Kisumu tuko na kiwanja.
Naam.
Naam, ningeomba Al-Bashir akija Kisumu aje anione, mpe namba yangu, alafu inshallah kama tunaweza atutafutie wafadhili yeye Sheikh, alafu tuweze kujengewa institute ya Kiislamu hapa.
Naam. Naam.
Tuko na kiwanja kubwa sana. In fact watoto wetu wamesilimu wengi, at least kama wanaweza kufundishwa wapelekwe.
Mashaallah.
We don't have an institute in Kisumu, in fact in Nyanza.
Naam.
Nairobi sijui kama wako nayo wallahi, kama sijui, lakini hapa Kisumu we need it because wengi wamesilimu alafu wamewachiliwa hivyo hawafuatiliwi. In fact it is good wakisilimishwa alafu wapelekwe mahali wafundishwe dini.
Naam.
In fact naomba insha Allah Al-Bashir na Sheikh wetu mtutafutie wafadhili waje. Kuna watu mashallah wako nchi za Warabuni wako na pesa, lakini maybe they don't know where to use their money to build such a facility.
Naam.
Tafadhali ninawaomba insha Allah Mwenyezi Mungu ahifadhi. Shukran, jazakallah.
Jazakallah khair Mama Moha, asante sana na Mwenyezi Mungu akujaze nawe kila la khairi and thank you so much. Now I'm going to just take parting shots, maneno ya mwisho tunapokusanya virago na kufunga funga jamvi. Tuanza nayo Sheikh Umar Al-Bashir, tunaanza na kono kulia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupatia tawfik ya kufika na kuzungumza na umma na vile vile kuchangia katika machache ambayo tunayo katika ilmu.
Naam.
Otherwise elimu kubwa ako nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na almuhimu tunaomba tu ya kwamba dawa sio kazi ya mtu mmoja. It is a relay race. Kuna wale ambao wanaanza wanafika hit fulani, kisha wengine wanachukua hiyo hit wanapeleka mpaka mbio iishe. Na vile vile just like somebody anapanda mbegu, kuna wengine wanakuja kufanya pruning, kuna wengine wanakuja kufanya weeding and all that, na watakaovuna na wakakula zile matunda ni watu wengine tofauti. So I think we really need to tufanye dawa kwa kupokezana. Chenye mtu anaweza fanya kivyake afanye, na chenye tunaweza fanya kama jamii tufanye. Otherwise tukingoja kwamba fulani atafanya, fulani atafanya, then tutabakia pale pale na tutakuwa tunachekwa every single day. A Muslim lazima aelewe ya kwamba ni responsibility yake kama Muislamu kuendesha Uislamu, yani at least aifikishe mahali fulani. And I think ikiwa tutakuwa tumezinduka na tukaanza kufanya hayo, tutakuwa tuko sawa. Ya mwisho ni kwamba watu wangu wa Nyanza, tuko na kazi kubwa ya kufanya, na naomba sana sana tushirikiane katika njia yoyote ambayo tunaweza. Wanawake, kama saa hii kuna conference ambayo inaanza ya wanawake kule sehemu za Ahero. Tokeni kila mahali mko muende katika conference ya Ahero Masjid ili kwamba msome mawili matatu. Na it is good that niko na al-akh Sheikh Jamaluddin hapa. Tunataka conference in Nyanza in March inshallah.
Mashallah.
Venye utafanya mimi sijui, but we need a conference in Nyanza inshallah. So soon and very soon, I hope we'll communicate, and we need Nyanza to be the beacon of hope and light of Islam. Na tunataka probably in the next 2-3 years kila mmoja akiangalia Islam anaangalia, oh, there is something in Nyanza. So I'm requesting for your assistance kuiendesha hiyo dawa in Nyanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam alaikum. Jazakallah khair. Sheikh Jamaluddin, taking the challenge.
Allahu akbar. Bismillah. Alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Hakikatan it's an honor kukaa karibu na ndugu yangu kama Umar Bashir, because yeye huona labda mimi namuona ni mtu mdogo, lakini mimi nikiwa mbele yake I see that I've done nothing.
Na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndugu yangu akutakabalie.
Amin.
Naomba Allah akutakabalie kazi unayofanya si ndogo, na Allah akujalie na ikhlas na akubarikie katika juhudi zako.
Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Ama ujumbe wangu wa mwisho, mimi na walenga Waislamu ambao waliozaliwa katika Uislamu, nawaambieni mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawaambieni musiwe sababu ya mtu kuchukia Uislamu. Ikiwa wewe hutaki kufanya dawa, ikiwa wewe hutaki kutoa wakati wako au mali yako au juhudi yako, ikiwa wewe waona si jukumu lako kufanya dawa na hufanyi bidii yoyote, ukaamua kukaa hivyo hivyo, basi nakuomba usiwe sababu ya kuchukia Uislamu, mtu kuchukia Uislamu. Wewe hufanye sababu ya mtu kupenda Uislamu. The least you can do, basi usichangie mtu kuchukia Uislamu kwa sababu ya matamshi yako, kwa sababu ya vitendo vyako. Kwa nini? Kwa sababu wewe huenda ukawa sababu mtu hapendi Uislamu. Kwa hivyo nakukanya ndugu yangu Muislamu na nakutahadharisha ya kwamba usije ukashikwa siku ya Kiyama na wewe hata huna habari, mtu asiyekuwa Muislamu umemzungumzisha vibaya, umemtamsha vibaya, ukafanya yule mtu akaona Waislamu ndo wako hivi. Na hapa pia nataka kutoa tambihi, mjue ya kwamba mtihani uliotupata sisi Waislamu ni kwamba tunapofanya kosa, kosa lile halionekani ni la jamii fulani ama ni la mtu fulani. Kosa lile huonekana ndo Waislamu walivyo. Hiyo ndo kazi ya shetani kabla mtu mwingine. Shetani hamu yake ni watu wasione njia ya imani na nuru ya Uislamu. Kwa hivyo jambo lolote utakalolifanya, shetani atamfanya huyu wa leo ambaye ulimfanyia maovu, atamfanya afahamu kwamba hivi ndio Waislamu walivyo. Na natoa ushahidi wa Qur'an hata katika matamshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ewe Muhammad mtume wangu, waambie waja wangu wanaponena, wanaposema, wanapozungumza, wazungumze yanayokuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa hawatazungumza maneno mazuri, wakisema maneno ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu ama maneno yakafahamika vibaya, basi ujue kwamba inna shaitan, kwa hakika shetani yanzaghu bainahum, huchukua lile neno akalipika pika akalirusha katika ufahamu yule mtu aliyezungumzishwa, mpaka yule akafahamu, kumbe alikusudia hivi, ili hali wewe hukusudia, ulitamka tu. Kwa hivyo wasia wangu kwa ummatu Muhammad kwa jumla, ikiwa hutakuwa sababu ya mtu kupenda Uislamu, basi usikuwe sababu ya mtu kuuchukia Uislamu. Wallahu ta'ala.
Jazakallah khair. Thank you so much, Sheikh Jamaludeen. And we're here, our ticket to slumber. Allow me to speak in English right now, because our ticket to slumber, since English is the language that I'm comfortable with, allow me to use that. And I'm going to start with the saying of our beloved Prophet, peace be upon him, when he said that, I have not been sent but to complete good character. This is a fundamental aspect in Islam. One wise man once said that the truth of your character is expressed through the choice of your actions. Show me your friends and I'll tell your character. I'll tell who you are. Basically speaking, your character either invites someone, just as Sheikh has said, I'm just echoing basically what they've said, either invites someone or rather pushes someone far much away from Islam. Islam is all about your character. What are the verses of the Quran that you've memorized? What are the number of prophets' tradition that you've memorized by heart and by mind? No matter the things you know about Islam, if they do not reflect in your character, then it's as good as just a wind that might just disappear into thin air. And last but not least, then how do you balance that with the aspect of judging? In Islam, we judge humanly possible. Humanly, we judge by what we see. Whatever you tell us or whatever we see from you is what we're going to judge you from. Yes, there is that aspect. However, look at it on this other end. The Prophet, peace be upon him, again said that every action will be judged from the intention. So before you judge that fellow brother of yours or the fellow sister of yours in Islam, Why don't you go ahead and ask him or her why he or she did whatever they did before you go ahead and judge them? And that has been our ticket to slumber. Thank you so much for keeping us company. Thank you so much to the scholars for being an amazing panelist. See you next week, same place, same time. I've been your host, Faisal Kasim, and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Horizon TV, the beacon for the nation.